Ndio, bado hatujamaliza mpaka pale itapoisha, au unasema aiishi mpaka iishe. Niko na kocha wa Mafinga Parish ambayo leo timu yake ilikuwa ikicheza na JKT. Wamepoteza kwa seti 3-0. Vipi kocha bwana?
Safi.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Unajisikiaje baada ya kupoteza kwa seti 3-0?
Siku zote tunacheza na malengo. Kuona sisi tulijiwekea malengo kulingana na aina ya timu tunayocheza nao. Ni timu yenye experience, ni timu ambayo tayari ina organization nzuri, kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa matokeo yanaweza kutokea yoyote, ila sisi tunaangalia kile tulichokifanya, je, ni kimetimia kile ambacho tulikuwa tumejiandaa nacho. Kwa so far kupoteza ni matokeo tu, ila tulichokicheza sisi kwa kiasi fulani tumetimiza malengo yetu.
Okay, wewe unadhani ni kwamba wachezaji wako walizidiwa ubora au mbinu zako hazikufua dafu mbele ya mbinu za JKT?
Nadhani of course kuna makosa madogo madogo tulikuwa nayo kwa upande wetu ambayo ndio yamepelekea tume concede kiasi kubwa cha score, lakini kwa upande wa technique of course wako vizuri JKT. Tukiangalia experience na sisi tumeanzisha vijana wadogo kama unavyoona, tunategemea kwamba wamecheza hivi mwaka huu kwa malengo haya, mwakani tena baada ya muda kadhaa itakuwa ni timu bora. Sisi tunaamini kabisa tutakuwa tupo kwenye level ya ushindani na tunaweza kushindana na kufanya vizuri zaidi.
Okay, nini malengo ya Mafinga Parish kwenye mchezo huu wa volleyball kwa wanawake hususan kwa msimu ujao? Nadhani ni nini malengo yenu zaidi? Mnataka kufikia wapi au mnataka yaani lengo lenu hasa kubwa ni nini?
Nadhani miongoni mwa malengo makubwa ni kutengeneza timu yenye consistency. Miongoni mwa changamoto kubwa tunazokutana nazo hizi timu ambazo zinaendeshwa na jumuiya ni consistency. Unaweza kuwa na wachezaji mwaka huu, mwakani ukawakosa. Sio, kwa hiyo tunahitaji kiasi kikubwa kupata wachezaji ambao watadumu muda mrefu na club, kwa hiyo watakuwa wana ile experience ya kucheza pamoja, teamwork, lakini pia wanaweza kufanya kile kitu ambacho wanaweza kwamba walijua mwaka jana tuliishia hapa tukasogea juu. Tofauti ukiwa na wachezaji wapya unaanzisha malengo mapya. Kwa hiyo Mafinga Parish tuna malengo hayo, lakini pia tunategemea ku recruit wachezaji wengi zaidi wadogo ambao ndio future ya mchezo wetu wa volleyball.
Okay, ni mchakato gani ambao mnautumia katika kutafuta wachezaji?
Kwa maeneo tuliko of course maeneo ya pembeni kidogo, kwa hiyo tunaenda mashuleni. Kwa asilimia zaidi ya 80 unaoona pale ni wanafunzi wako mashuleni, wengine form 3, form ngapi, na saizi tumeanza program ya kwenda kuwatafuta primary wachezaji ambao tunaamini wakikua kwenye volleyball wanaweza kaja kuwa hazina hapo baadaye. Kwa recruitment kubwa inafanyika kutoka kwenye mashule primary, secondary, lakini wengine tukipata mtaani alhamdulillah tunakuwa nao.
Okay, nashukuru kwa muda wako, asante sana na nakutakia maandalizi mema ya timu yako huko mbeleni.
Asante, nashukuru sana.
Okay, huyu alikuwa ni kocha wa Mafinga Parish. My name is James Mapunda kutoka katika viwanja hivi vya Gwambina. Zamani wanasema TTC, hii ni LTV. Asanteni.